Tunapoambia sisi wazazi wa kiroho, sikilizeni yale tunayowaonya. Kang'ang'ania, unajua kilichomkuta jamani, wasomaji wa Biblia, si mnakijua? Wakamnyoa nywele, akajua ni siku zote zile, siku hazifanani wapendwa. Ndio maana inatakiwa kila siku kurenew, yani kuongeza nguvu. Unaomba kila siku, unapoomba nguvu ndio unaongeza uweza wa kupambana na shetani. Yeye akajua ndio siku zote tunapowapiga Wafilisti, choma nini mashamba yao, piga sana wengi. Siku hiyo amenyoa nywele, ametoa siri. Jamaa Delila anamwambia Wafilisti wanakuja, ila mkapigane na wapi, nguvu zimetoka. Unaona hapo umuhimu wa nguvu eh? Yeye akabakia na uzoefu. Ndugu zangu, mambo ya kiroho hayana uzoefu haya. Wapendwa, mambo ya kiroho hayana uzoefu. Kila siku lazima urenew, yaani ujichaji kila siku. Ndio maana unatakiwa uje madhabahuni, uje kwenye mikesha, uje kwenye maombi, uje kwenye ibada ya asubuhi ya morning glory. Una renew nguvu ulizokuwa nazo mwaka juzi na mwaka leo ni tofauti. Sasa ukiangalia Samsoni alifanya nini? Kuna mambo kama manne matano hivi. Unajua shetani anakukamata. Kwanza anakukamata, anakukamataje? Unaweza ukawa unatembea hivi lakini kwenye ulimwengu wa roho umekamatwa. Ili kujua unakuta vitu haviendi. Kwenye ulimwengu wa roho huko kuna ulimwengu mwingine. Sasa huko ndiko wanakokamatwa watu. Wanakamatwa huko kila kitu. Yuko anatembea lakini yuko kwenye kifungo bila kujijua. Kila akifanya vitu haviendi. Sijui mnanielewa? Nguvu ndogo. Kwa hiyo lazima tujitoe huko, turudi kwenye viwango vyetu. Tunaelewa? Wakang'oa macho, macho ya kiroho. Huwa anasemaga macho ndio kama mkono wa kupokelea baraka kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo dhambi inaondoa uwezo wa kiungu. Nifupishe kidogo hapo. Dhambi inayotesa watu wengi sasa hivi ni kutumia vitu vilivyowekwa wakfu. Hii nizungumze. Vilivyowekwa wakfu vimetengwa kwa ajili ya Mungu. Tunaposema tunamweka wakfu, yani anatengwa mtu kwa ajili kazi maalumu ya Mungu. Sasa kosa lililopo sasa hivi, watu hawajali kwa habari ya mafungu ya kumi. Hawatoi. Hawatoi. Jamani, unapotoa fungu la kumi, sio unatoa kwa ajili ya kanisa au wachungaji wapate chakula. No, ni amri ya Mungu. Ukisoma Malaki sura ya 3 mstari wa 7 hadi 12, Mungu alikuwa anamwambia Malaki awataarifu wa Israeli kwa sababu alikuwa anamwibia Mungu. Sasa pale alikuwa anawaambia, nyinyi mnaniibia zaka na dhabihu, nyinyi mmelaaniwa kwa laana. Inaposema laana, laana ni mapigo Mungu anaachilia. Anaposema mmelaaniwa kwa laana, yaani ina maana Mungu anaondoa nguvu zake, anaondoa ulinzi wake, anaondoa uweza wake. Kwa hiyo unatembea peke yako. Watu wasiotoa mafungu ya kumi au zaka, yaani Mungu ameondoa nguvu, ameondoa ulinzi, hakuna malaika anayefuata hapo. Kwa hiyo kila kitu anachokifanya kinabomoka. Kila biashara unayoifanya inabomoka. Shida nini? Mungu ameondoka nguvu zake na uweza wake. Kwa hiyo unafanya biashara, unafanya kazi, unafanya shughuli, huoni matokeo. Laana, mapigo. Umekula kitu kilichotengwa. Unajua mafungu ya kumi yametengwa. Jamani, mimi nawaambia hivi, mimi mwenyewe ni mchungaji, natoa mafungu ya kumi. Sio natoa kwa sababu ni nini, maana wengine hawatoagi, lakini mimi mchungaji ninatoa mafungu ya kumi kwa sababu Mungu alinifundisha. Akaniambia, George, unatoa mafungu ya kumi sio kwa sababu nini, wewe ni Mkristo na utasimama mbele za Mungu kutoa hesabu ya yale yote uliyofanya. Sasa nguvu ya Mungu inatoka kwa wengi, sio kwa kulewa, lakini sio waaminifu kwa pesa wanazozipata. Hapo ukipiga hesabu moyoni mwako unajua ulizozitafuna ni Ngapi? Nenda moyoni mwe. Alafu piga picha mwezi huu, miezi mitatu umekula hela ngapi? Mimi ndio nilivyopewa hivyo. Yaani watu wanatafuna hela ya Mungu isivyo kawaida. Sasa nguvu ya Mungu itakaa hapo. Jamani, nguvu ya Mungu itakuja kwa kutii neno la Mungu. Ndio maana ibada zetu zimekuwa ngumu. Na ndio maana nafika mahali hata hapa kama mtu fungu ya 10 hapa tuta kila siku, jamani hapa, jamani mafungu ya 10 hapa. Hakuna dhambi nyingine, mhojiane huko mzee. Tuone watu wanatoa bahasha tu. Sio kwa kutuonyesha, lakini wewe na Mungu wako. Sasa Mungu hawezi kushuka mahali ambapo tumekula vitu vilivyowekwa. Ndio maana mimi ninaogopa sadaka jamani. Mimi Mungu alishanifundishaga zamani. Aliniambia, George, usile hela yoyote inayopitia kwako kama sijakupa ruhusa. Afadhali nibaki hivi hivi niende mbinguni kuliko kula pesa ya Mungu ambayo Mungu hajaniambia. Wengi wameondokewa na utukufu wa Mungu. Wengi wamebakia makopo tu. Hela hii hatari hii jamani ya madhabahu. Hii tunasema Baba, ibariki sadaka ikafanya kazi yako. Ikafanya huduma ikapeleka injili. Alafu unaingiza kila siku tumboni tu. Pua. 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 Itakutokea puani. Ogopa sadaka. Imetengwa. Na ndio maana hata watunza hazina muwe makini, imewamaliza watu sadaka, imeleta magonjwa kwenye familia, imeleta mikosi, watu familia zimeharibika kwa sababu ya kukosa uaminifu wa pesa ya Mungu, hasa kwenye idara. Watu wamejikopesha, watu wamekula, alafu wamenyamaza kimya. Tikise mwenzako, mpendo, uko salama hapo? Usile hela iliyochangwa na watu, na kama umekula irudishie. Ogopa hiyo, itakula hiyo. Wewe unajifariji. Mimi ninaiogopa sadaka hata kama ni senti ndogo. Juzi mtu kaniletea tu pesa hapa, kaleta hela nzuri tu hapa. Sisi kama kuila nyinyi wala mlikuwa mjui mimi nimeipokea kwa ajili ya kazi ya Mungu, si ningeitafuna tu. Lakini tukasema ngoja tuweke tiles kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Tutengeneze zile ofisi. Ndio kazi naifanya. Kwani mimi sina mahitaji? Lakini kwa nini naiogopa sadaka? Inaondoa nguvu ya Mungu. Jamani, mnanielewa? Najua ni halali yangu, lakini tule kwa utaratibu. Sasa watu hawaogopi sadaka, iwe ya idara iwe wao ni kutafuna tu. Ndugu yangu, hiyo ni laana. Laana ni mapigo. Na kama uliila unaisikia injili hii, unaweza ukatengeneza kwa kutubu tu, tengeneza kwa kurudishia. Nikupe ushuhuda mmoja. Sijui ni kama niliwahi kusema kwa ajili ya faida. Niwahi kushuhudia hapa. Ile Mungu alinifundisha. Nirudie tena kwa faida. Yule mtumishi alipokula ile sadaka, Mungu ananiambia tangu akipata hela zote anakula. Alipigwa, niliwahi kusema, sitaki kuendelea tena. Alipigwa na kansa, niliwahi kusema hapa. Mungu akaniambia, George, na wewe ukila sadaka mafungu ya 10 usipotoka, nitakupiga kama huyu nilivyompiga kansa. Kansa mwili mzima. Alikuwa na madoadoa kama ya chui. Kapelekwa Muhimbili Ocean Road, akaenda hapo Nyangao kumpima, madaktari wale wazungu wachukua ile nyama kupeleka Ujerumani, anasema kansa mwili mzima. Wakawa wanashangaa kwa nini huyu hajafa mpaka leo. Anasema si rahisi mtu kupona. Akasema mimi ni mtumishi wa Mungu. Wakati akiwa Nyangao ndo anasikia sauti, naenda kwa George Mtwara, na hapa alikuja mara moja tu, atakuambia ya kupasayo kufanya. Mke wangu ni shahidi. Wakati ndio tumetoka kufunga ndoa tu, akaniambia mtumishi, niangalie, yani mwili mzima chui chui. Laana. Mungu haangalie eti wewe ni askofu, ni mchungaji. Anapiga tu. Sasa hivi Yesu ni mkali jamani. Tusitende dhambi. Yesu ni mkali, haangalii askofu, haangalii mchungaji, anapiga tu yeye Yesu.
Nikamwambia nini mtumishi? Nikamuuliza nikafikia yeye HIV kwa sababu bakia